Yesu alipoombea Bartimayo alimwambia tupa kondoro lako na uende. Na mtoa hii shati ya juu ili akapate ingine mpya. Nafikiria nimesikia nimfungue tu, lakini aende pale kwa ofisi na Kilonzo avae hii shati mpya alafu akuje. Enda mvalishe haraka tukiimba hiyo wimbo. Inua mikono juu. Mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe. Baba, mwenye nchi kavu ni wewe, mwenye bahari ni wewe. Aye. Aye. Mwenye nchi kavu ni wewe, mwenye bahari ni wewe. Aye. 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 Lekata ya bakata ta ta ta. My son, sasa kile kimebaki kwako, hiyo shati ni very expensive.
Yes.
Na unaona imemtoshea vizuri sana.
Ndio.
Asubuhi niliongea kuhusu nguo, nikasema nguo hubeba nguvu za mtu. Huyu sasa tayari atauza. Wacha wale walikuwa wanakuonea, utaandika mtu muuse na yeye, maana kazi itakuwa kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Wow. Kama kuna siku sitasahau ni ibada kama ya leo.
Amen.
Unakumbuka nikiwaambia ibada ya pili kuna kitu kinatendeka. Bado vimbo. Nasema bado vimbo. Bado vimbo. Leo vimbo inachomoka. Sema amen.
Amen.
So nitakununulia long mbili, two trouser na shati zingine mbili.
Asante sana.
Sawa? Sasa hii Sunday utakuwa umenyoa vizuri na umefunga tai na hii shati.
Amina. Amen.
Alafu utakuwa na koti na longi yake.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Na sitaki mtu ainue kichwa ati anataka kunisaidia.
Peke yangu nataka nimnunulie longi. Vile nimeona, mimi nataka nimnunulie longi tu.
Kumbe ni wewe ninasikia. Unajua nimepita nikasikia mtu akisema niruhusu niingilie hiyo baraka.
Yes.
Sasa ununue trouser na shati.
Ni sawa, haina shida. Na hata nitanunua.
That's good. Na mimi basi namnunulia suti.
Amen.
Mimi basi namnunulia suti. Sema amen. Nikipata mshirika kama wananunua shati na mimi nimnunulie basi suti. Nitatumana suti kwako. Wapi Benjamin? Kuja hapa tafadhali. Nataka Benjamin maana najua anajua mahali suti zinatoka. Please utachukua. Uko na simu?
Simu nilikuwa nayo lakini nilitoa na ule driver kwa sababu pesa yangu ilikuwa kidogo, ndo akaleta maneno maneno akaniambia nitoe line, nikatoa line, kajua nitanunua tu simu.
Lakini laini uko naye.
Line niko nayo.
Don't worry. Hiyo iko sawa.
Amen.
Usijali, utapata simu.
Amina.
Hata hapa unaweza kupata simu saa hii.
Amen.
Eh? Kiatu? Eh bwana. Namba ya kiatu yako ni ngapi?
Sijajua namba kwa sababu hii ni za kubarikiwa.
Hii I think ni namba 7. Kama si 7 ni 8. Ha? Hii ni 8, 42, si ndio? Hii ni 42. Sasa unaona uko na suti, uko na kiatu, uko na tai, uko na longi na uko na shati.
Amina. Amina. Asante sana.
Yaani Yeye amekuja kutolea Mungu shukurani kwa kile amemtendea, na Mungu akaona ni vyema atendewe zaidi. Powerful God. Yaani angalia hii revelation. Yeye alikuwa amekuja kushukuru Mungu kwa yale Mungu amemtendea kupitia hii madhabahu. Sasa kushukuru hiyo, Roho akagusa, sasa abarikiwe zaidi. La kata ya bakata ta, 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 ta. Unakaa wapi?
Mimi kwa saa hii sijapata mahali kwa kukaa, huwa nalala tu kwa hoteli nyingine pale. Naenda kula hapo alafu najiwekelea na bagi yangu hapo nalala. So ile jana ndo nilipata msaada wa kuja kulala hapa, hata niko na bagi yangu pale ndani.
Oh, hapa kanisani. Oh, sana ndio ulikuja kama mgeni ukalala. Oh my God. Mungu akubariki. Nairobi unajua wapi na wapi?
Nairobi mimi ni mgeni, najua tu hapa sokoni tayari hapa na huko Joska ambako nilienda.
Oh, huko Jos Kamali ulikuwa. Ah. Okay, huyu anataka atafutiwe nyumba hapa Mudhuru hapa. Akae hapo, tulipe nyumba for 6 months, tumsaidie na pesa kidogo ya biashara, alafu afanye, tuone vile atafanya. Sema amen. So assistant chairman kuja. Sasa ikifika mambo ya kufuatilia ni nyumba na nini, utatafutia huyo nyumba kama ni elfu kama 3 hapo ama 25 ama whatever. Kanyumba chipu tu akae hapo karibu na kazi yake. Vitu tunanunua wapi?
Wananunua tu pale, kuna mahali kunanunuliwa hapo mbele.
Mudhuru ama River Road.
Ukienda hivi na hiyo barabara alafu unapiga kona, kuna hizo.
Kamukunji. So utafanya hivi, eh?
Ndio.
Utapata simu hapa hapa tu. Hapa hapa tu ndio uwe na communication. Simu utapata kabla hatujamaliza ibada, utakuwa na simu mkononi. Laini yako uko nayo?
Amen. Niko nayo hapo.
Laini uko nayo hapa? Basi atapata simu hapa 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 tu. Kuna mtu ako na kasimu kadogo, ninasikia akisema anampatia. Ni nani huyu mtu? Kasimu kadogo. Kako? Kako wapi? Lete. Si umeona? Si umeona? Si umeona? Si umeona? Sasa ataweka ay. Sasa ngoja. Unajua sasa mama, asante sana. Lakini ule alikuwa ameshatoa. Sasa ukitoa ingine, oh, ama uofe kitu ingine tu umtolee. Wewe umtolee 1000 iongezewe kwa hiyo nyumba. Sawa? Maana huyu alikuwa amesha offer na ya huyu kwanza ni hey, ha. Ya huyu ni hatari. Ya huyu ni hatari sana. Halo? Mimi ni nabii. Haleluya. Ah, msalimie. Msalimie ndio pokea hizo baraka. Sasa laini yako utapeana. Huyo ndiye ataweka tukimaliza ibada.
Ni sawa.
Peane laini. Mama, kuja pole aki. Nasikia kuhukumika kwa sababu ulikuwa umejitolea. Lakini kitu utafanya hata kama ni baadaye, utachukua tu namba ya huyu, alafu utampatia 1000, ndio tukitafuta hiyo nyumba kulipa, wewe hiyo baraka zako siingilie wapi hapo. Please. Maana haiwezi kuwa na simu mbili ama unataka mbili?
Hiyo moja inatosha pia.
Moja inatosha, si ndio? Ah, good. Wow. Yaani nafanya mahesabu, mtu amekuja kushuhudia vile Yesu amefanya. Na Yesu anagusa watu abarikiwe zaidi. Ngoja, si tumtafutie kwanza 6,000, tumpe 2,000 ya biashara, alafu 4,000 ikae, huyu akipata nyumba alipe kwanza immediately, ndiye amuite ndio tupate ka mattress. Mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe. Huyu ni my wife, msalimie, kuja usalimie, msalimie mama. Salimia mama. Thank you. Sasa tumepata 2,000 hapa. Wapi mtu wa kuhesabu? Kuja pastor hapa. Hesabu. Kaa hapo hesabu. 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 Ita mtu mwingine akusaidie hesabu. Mtu mwingine akusaidie. Nataka hesabu ya haraka, chap chap. Hesabu. Hesabu tu. Hesabu tu. Hesabu tu. Hesabu tu. Let me tell you, ukiamka asubuhi, shukurungu Mungu. Ujuange utaenda aje na utarudi aje. Kupitia huyu kijana wengi watapata miujiza yao. Maandiko inasema aonavyo ndivyo alivyo, apandacho. Siku mtoto wako atapatikana kwa shida, Mungu atume mtu amuokoe mara moja vile tumeokoa huyo. Sema amen.
Hii pesa
Ndio.
na ni mingi bwana. Ngoja kwanza, ngoja tuhesabu, ngoja tuhesabu. 1. Aha, yes. Thank you, thank you. Haya, tuhesabu hapa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 na 450. 1 2. Hii ni 250, hapo kuna 200. Thank you very much. Now, hizi pesa nina hand over kwa chairman, assistant chairman. Sasa ibada hii ikiisha, uta make sure kwamba hii si ya manguo, hii ni ya nyumba na biashara.
Amen.
Sasa wewe ndio mbangi yake, usimpe yote at once.
Na mimi Apostle, kwa sababu sikutoa hapa, lakini pale kwangu kuna kitanda nilikuwa nimetengeneza na haijatumika, ni mpya na iko kwa store.
Yes. Wewe ngoja, kitanda tena, kitanda
Sasa itabidi nilete hiyo kitanda nimpe, ndiye asiende kulala hivi
kumekucha, kumekucha na makucha yake. Sasa wewe ndio utakuwa control ya huyo. Ako na simu na ako na laini. Tusipomuona ni wewe tutauliza. Sasa mumanage upate nyumba kadogo, upate hiyo kitanda uweke, mattress itakuja, nguo zake katikati ya wiki atakuwa amezipata, alafu Sunday akuje kama amenyoa vizuri na ameuza kuuza.
kabisa. Amen. Amen.
Sunday huyo atakuwa ameandika mtu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asianze na stoko ya iko juu sana. Aanze na stoko tu ya chini kidogo.
Kabisa.
Stoko yake iwe kama uanze na 600. Ukipata faida unaweka faida kando. Unaripoti kwa unamwambia nimepata faida hivi. Unaongezewa 1000. Alafu nyumba itafutwe kanyumba pale na ukae. Uko na mke? Ha?
Sina mke.
Kumekucha. Usikimbilie mke. Kitu inaweza kuangusha Nairobi ni wasichana. Shetani wa Nairobi mkubwa sana ni nani?
Ni mwanamke.
Ne?
Ni mwanamke.
Yes. Sasa hakikisha kwamba ukiwaona unaanza kuongea na ndimi. Rikata yabakatata. Sawa sawa? Kwa sababu sasa utang'ara, utavaa suti, itakuwa sasa na atakuwa na hela. Sema hela. Kwa hivyo tutapelekana na wewe. Nataka ulewe, nataka yani hapa pa kutengeneze, hii madhabahu ikutengeneze pole pole, roho ya Mungu ingie kwako kabisa. Leo utaokoka tena, leo leo.
Amen.
Leo utaokoka tena.
Amen.
Alafu umake sure kwamba umejifundisha hapa, wahubiri wako hapa. Huyu ni Pastor Benjamin, msalimie. Aha. Kuna Pastor Makao, Makao ako wapi? Kuna pastors wengine hapo, kuna Paul. Kujeni mkaribishe your brother, mkaribishe hao wote na wahubiri wote hao. Sasa make sure kwamba mko na namba ya huyu brother, mumfuatilie. Unasikia Makao? Muwe na namba yake, pastor muwe na namba yake, tunatembeleana Wednesday, maana wewe sasa hujaandikwa, wewe ndio boss. Wednesday unamaliza, ay pastor ako hapa, mwingine reverend, God bless you, namna hiyo. So mwingine ako hapa, aya Kaule Bulugoza uleke, mwingine ako hapa, na hao wote, huyu ni pastor pia Njoroge, namna hiyo, na itakuwa ni baraka na itakuwa ni ushindi mkubwa. Kwa hivyo huyo ni Pastor Ann ndiye amekupatia viatu. God bless you. So now sema amen. Make sure ripoti ya huyu naitaka. Mnajua vile niko busy. Naitaka ripoti ya huyu, pesa weka vizuri. Unampa tu kidogo mpaka tuone sasa amesimama. Akikuja nauliza pesa yako imebaki ngapi? Tunaweza kuuliza imebaki ngapi, akasema imebaki 9, ukasikia tuongeze tena. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa mbangi yake pole pole mpaka a stable Nairobi. Upate ako sawa, na with time utamuona akihubiri hapa kwa madhabahu.
Amen.